Kama kiongozi kuja kuambia haya ambayo nimeyakusudia. Lengo kubwa ni kuwataka nyinyi mujishughulishe na shughuli zenu za kutafuta elimu ili muweze kufikia malengo yenu. Tunaona kwamba kuna athari nyingi ambazo zinajitokeza kwenye huu umri wenu kuanzia miaka 15 na kuendelea juu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo mnapitia. Umri huu tunauita kama ni umri wa hatari. Sasa utakapoutumia vibaya ndo pale utakapoharibikiwa. Sasa mimi nimesema leo hii niamke na wanafunzi wa Dr. Amani kuja kuwapa wasia wangu, ambao wasia mkubwa ninaowapatia ni kutaka nyinyi wanangu muweze kutimiza malengo yenu. Kuna changamoto kubwa, sijui mwalimu kaisikia. Kuna mwenzetu mmoja tayari alishapatiwa ujauzito kwenye mwaka huu. Ndio nimesema pia nije niongee na nyinyi hili lisitokezee. Yule mtoto ambaye sasa hivi ana ujauzito ni mwanafunzi ambaye sasa hivi kaingia form 3. Alikuwa na malengo yake hapo mbele, lakini kupitia hivi vishawishi ambavyo vimo vimemfanya aweze kuondoa malengo yake mpaka atakapoibeba mimba ile. Mimba ina mwezi mmoja, mpaka ikifika miezi 9 wenzake washafika mbali, au sivyo? Kwa hiyo nawaombeni sana wanangu, wanangu nyie wa kike ambao ikishafika umri wa miaka 15 ukishakuwa mwari, ukijiangalia kifuani tayari umependeza. Mnacheka? Msicheke. Mnasikia? Hapana cha kucheka hapo, usicheke. Kwa hiyo sasa wewe unajiona wewe ndio mzuri, wewe humsikii tena mzee, wewe humsikii tena mwalimu wako wa darasa. Kila anayekupitia unaona muko sawa sawa. Kama ni maziwa, mwalimu si anayo, na mama anayo, na mie ninayo, au sio? Sasa tupo sawa sawa. Kama ikifika siku zako za kuingia kwenye siku zako, siku za mezi, mie sinaingia, mwalimu si anaingia, mama anaingia. Kwa hiyo unajikuta unaona wewe uko sawa sawa na wale, lakini sio hivyo. Huko sawa kabisa. Wewe ndio kwanza upo njiani unaianza safari. Kwa hiyo naomba sana wanangu, tuachane na vishawishi. Kuna vishawishi vingi ambavyo vitaweza kukutokezea wewe. Ukipita njiani watu wanakuona mzuri, kweli si kweli? Unavutia. Na we pale ukianza kuitwa ndo pale utakaposema mimi kumbe mzuri eh? Mi watu wote nikipita njiani wananiita. Kumbe wale hawakupendi, wanataka kukuharibia maisha yako. Usikubali kuharibiwa maisha yako. Tumeelewana hivyo? Tumefahamiana vizuri? Ikitokezea kuna changamoto yoyote ambayo inakukabili, basi waambie wazazi wako, mwambie mama, mwambie baba, ikiwezekana na mwalimu, kwa sababu mwalimu naye ni mlezi wako. Mwambie mwalimu, kuna mtu fulani anataka kufanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu wewe tayari ushajiwekea malengo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuahidi kwa yale yote ambayo umetuhusia kama wanafunzi wako, tutajitahidi kuyatekeleza kuhusiana na udhalilishaji na pia kuhusu kwenye swala la kusoma. Tutajitahidi sisi kama wanafunzi kupambana nalo swala hili la udhalilishaji, kwa sababu kila tukikaa katika shehia yetu ya Shumba mjini masuala haya yanazidi kutokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuahidi kuhusiana na hili, tutajirekebisha na tutapambana nalo kwa uwezo wa Mungu.
Wanafunzi wamekuahidi na sisi walimu twasema Dr. Amani bila udhalilishaji inawezekana. Na hili tunalipractice sana.